Na nawaambia wazi, Saudi Arabia walikuwa ndio kinara katika hili. Huyo mnamtukana, wao ndio walikuwa kwenye kinara katika hili, wakisimamia jambo la kuhakikisha Wafalestini wanaishi kwa amani. Sisi tuangalie iliyoko nyuma kwamba si kuna nani, kuna hivi, lakini ndio hilo tunataka hilo, kwa sababu hatima yoyote haya yanaendelea hivi sasa, mwisho watu watakuja kukaa vikao vya suluhu na amani. Lakini watu wangapi washakufa? Watu wangapi washakufa? Roho ngapi zimekwenda? Sasa ni janga limewakumba ndugu zetu. Sisi katika swala zetu za mchana na za usiku, kwenye visimamo vyetu, kwenye ibada zetu, tusiwasahau hawa ndugu zetu katika dua. Mtihani uliowapata ni mkubwa, mzito, kwa sababu ya ule Uislamu wao na dini yao. Tuwaombee dua. Allah anaweza kusikia vilio vyetu na dua zetu akawafariji. Tuombe dua mbaya dhidi ya maadui zetu, Allah waangamize. Allah anaweza, kama ikiwa anaweza kuleta corona wakapukutika maelfu kwa maelfu na malaki, anaweza kuupiga silsala moja tu akawamaliza wale, usiku mmoja tukadhie maisha. Hilo kwa Allah si kubwa, wala hatuhitaji kuwa na nyuklia sisi, tunahitaji kuwa na Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na yeye. Anaweza kuwapelekea upepo mkali wakasombwa wao na vinu vyao vya nyuklia, wakaenda wakatupwa Pacific huko, Amazon huko, tupiliwa mbali kabisa huko, usijulikane huko wapi. Wama dhalika ala Allah biaziz. Lakini dua zetu zina nafasi kubwa sana kwa ndugu zetu. Kwa hizi propaganda hizi na haya maneno hayana nafasi kwetu sisi. Kwa hiyo nataka kutanabaisha jambo hili kwamba sisi hatujazungumza maneno ya kuwakufurisha Hamas, lakini hatujafurahia kitendo kilichofanyika cha wao kuanza vita wale, wakati ambapo palikuwa panatarajiwa kupatikana amani. Basi wao ndo waanze wao kuvuruga hiyo mikataba kama walivyoanza hapo kabla na kabla na kabla, kwa sababu wa in yuridu an yakhda'uk fa inna hasbaka Allah. Mtume صلى الله عليه وسلم ambaye wengi nao mikataba, lakini wakitaka kukuhadaa wewe, wewe anayekutosha wewe ni Allah. Ajua kwamba hawa Wayahudi hawa waongo hao, hawa waongo hao. Tuingieni mkataba. Hawa mushirikina hawa waongo, tuingieni mkataba wa Hudaybiyah. Ajua hawatauweza. Mkataba unawakandamiza Waislamu kwa asilimia kubwa. Lakini Mtume صلى الله عليه وسلم ambaye kubali. Maswahaba sasa, ya Rasulullah, ambaye kubali. Wavunje wao sasa mkataba. Na kweli makafiri waliuvunja wao mkataba. Wa yuridu an yakhda'uk fa inna hasbaka Allah. Lakini kuwa sisi tuwaanza wao sasa, alafu madhara makubwa yarudi kwetu, hili jambo hili lasikitisha sana. Au nyinyi hamsikitiki kwa yanayoendelea, watoto wanaouawa? Maana ukisikia huko Israeli, huko Tel Aviv, wanaopigwa ukisikia wanajeshi 15, 17, watoto wao na familia zao ziko katika hali salama kuliko watoto walioko Gaza. Hawako salama watoto wa Kiislamu. Kwa hiyo ndugu zangu, tusipelekwe na mihemko. Na haya ni mambo sisi kila mara tuyazungumza hapa. Tuliwahi kuzungumza hapa siku za nyuma kuhusu Daesh, ISIS, na kiongozi wao Abu Bakar al-Baghdadi. Huko kwenye mitandao kulikuwa kumechafuka, watu wampe bai'a khalifa, dola ya Kiislamu imesimama. Jamani, mwamjua mtu huyo? Hapo hamna kitu jamani. Vibaraka nyinyi, mtumwa na Mayahudi. Mimi nataka niwaulize leo wale walikuwa wakishabikia hivi, huyu Abu Bakar al-Baghdadi yuko wapi? Na ile dola ya Kiislamu iko wapi? Sasa kwa nini sisimame sasa hivi kuwatetea wa Palestina? Hebu fuatilieni hizi habari na haya mambo kwa umakini, muangalie mambo yaanzia wapi, yaishia wapi, inakwendaje. Tusikurupuke tu katika mambo. Tunapoambiwa maneno, basi maneno tuyasikize na tuyaangalie yana ushahidi gani na yana nafasi gani, badala ya kutoa mihemko katika mitandao na ukawa wazungumza wanalotaka. Inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula.